Mambo vipi? Karibu katika recap hii ya taarifa ambayo imeenea sana kwa kasi, taarifa ambayo vyombo vingi vya habari vimeripoti swala hili la mtu mmoja maarufu sana bwana. Huyu mtu anaitwa Sean Combs P Diddy. P Diddy amekumbwa na dhahama au amekumbwa na dhahama hii ambayo amehusika na wanavyosema anatuhumiwa kwa tuhuma za ulawiti, umeona, unyanyasaji wa kingono. Sasa huyu bwana kuwa anachagua, hachagui wala habagui, mwana anatembea na wanawake na wanaume. Sasa katika recap, moja ya taarifa ni kwamba alikuwa anaandaa party ambazo zilikuwa zinakwenda kwa jina la Freak Off, yani kwa lugha ya Kiswahili wa BAKITA watanisaidia hapo, lakini party zilikuwa zinaitwa Freak Off. So P Diddy anatuhumiwa kwa tuhuma hizo za unyanyasaji wa kingono watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo watu mbalimbali wameanza kutoa ushahidi na imeenda mbali sana sasa, imewahusisha mpaka wasanii wetu wa Afrika. Mfano Burna Boy anahusika kwenye hiyo, kuna clip zinatembea, lakini uhalisia wa masuala hayo haufahamiki. Lakini watu mbalimbali wamekuwa wakiongelea taarifa tofauti tofauti. Tumemwona Lukamba alikuwa anasema kwamba waliitwa wakaangalie movie juu ila wakakataa. Sasa vitu kama hivi vimekuwa vina watu wanataka kujua yani uhalisia wake umekuwaje, lakini taarifa za nyuma au historia inaonyesha wasanii wa Marekani hasa weusi wamekuwa mara kwa mara wakikumbwa na dhahama hii ambayo kwa namna moja au nyingine inalenga kuwashusha kimuziki, kuwashusha kiuchumi. Sasa niko na mchambuzi wa masuala haya. Yeye atashare idea yake au nini amesikia, kwa sababu ukiongea na mtu A atakwambia hivi, ukiongea na mtu B atakwambia hivi. Kwa hiyo taarifa kila mtu inavyosambaa inasambaa kwa tofauti. Atavyokuambia mtu huyu na mwingine inakuwa wanakinzana kwenye masuala tofauti tofauti. Lakini vithibitisho ni kama vile picha za mnato za CCTV zinaonyesha, picha jongea zile zinaonyesha video, CCTV inaonyesha akiwa na abuse wanawake na zile freak off party tofauti tofauti. Justin Bieber pamoja na Usher Raymond ni baadhi ya wasanii wa kule sasa ambao pia wanaonekana wapo kwenye hiyo dhama. Yes, labda moja kwa moja ulisikia nini kuhusiana na issue hii ya P Diddy?
Actually huyu P Diddy especially hapa Tanzania tumemsikia kupitia, sio kwa vyombo rasmi sana, lakini mara nyingi ni kwenye social medias,
Yes. Social media, Instagram, WhatsApp.
kwenye yes, kwenye social medias, Instagram, WhatsApp na obvious Tanzania vitu venye maana kidogo ya utofauti huwa ndo vina trend zaidi kwenye social media zetu.
Yeah.
Na kiukweli mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho kimezungumzwa wala hatujakisikia chochote, labda mahakama imesemaje kutokana na kesi zake, lakini shida ni kuna clips zimetoka na kuna, kama sikosei, kuna wimbo pia hata
Yeah. Wimbo wa Justin Bieber wanasema ni AI generated, kwamba hauna uhalisia wowote, kwamba yeye hakuimba, lakini ni teknolojia tu, kwa sababu imekuwa inaonekana ule wimbo kama ameimba yeye, lakini kiuhalisia hajaimba yeye ule wimbo.
Justin Bieber, yes, hauna uhalisia, ila yes, ila yes, ni sahihi, lakini kwa sisi wa Tanzania sasa ambao sisi hatujabobea sana kwenye mambo hayo, pale tunapopata uvumi kama huo sisi tunauchukua kutokana na wengi hatuna elimu ya hiyo system ya AI generations, na imeonekana kweli amekamatwa, video zake ndo zimeonekana rasmi kwamba amekamatwa, lakini kuhusiana na amekamatwa kwa kosa gani halisia bado haijajulikana, ila kuna
Yeah. Yeah. Yeah, sure. Yeah. Lakini katika ni kustopisha hapo, katika ile raid ambayo walifanya wakiwa wanaingia nyumbani wakiwa wana ile raid ambayo ilifanyika wakati wanaingia kwenye nyumba, Unazungumziaje wanausalama wengi vile kwenda kuzingira lile jumba lake? Yani utafikiri yule bwana ni jambazi au ni muuza madawa wa kulevya au ni nini? Yani raid kama ile inashtua. Yani wangeweza kumuita, ni mtu ambaye hawezi kukimbia yule sehemu yoyote, hawezi kwenda kujificha sehemu yoyote. Unazungumziaje ile raid ya nguvu kubwa iliyotumika na ukiangalia na uhalisia yule bwana P. Diddy Sean Combs hawezi kukimbia?
Actually sio kwamba hawezi kukimbia, kwamba anaweza akaitwa akaenda, lakini ile ni hatujapata uhakika sana kwamba labda aliitwa akakataa ndo akafanyiwa vile, la hasha. Lakini kikubwa zaidi obvious, hawa wasanii wa Marekani wenye uhalisia wa Afrika,
Yeah, asili ya Afrika.
wenye asili ya Afrika,
Yes.
mara nyingi huwa wanakuwaga na aina ya wanaitaga gang, eh? Yani ile aina ya kundi lake ambalo anaweza especially kwenye swala la ulinzi namba moja.
Yeah. Wanashirikiana kwenye mambo tofauti tofauti, yes, kwenye yeah.
Kwa hiyo yeye mwenyewe pia sio msanii mdogo, ana ulinzi wake mkubwa sana. So kupitia ile kulitakiwa kuwe kuna aina fulani ya mapokezi ya yeye kutoka kwenye ile aina ya ulinzi, pamoja na obvious, kama ukiangalia hawakumkamata tu from nowhere, walisimama wakajitambulisha, then ikabidi wafanye mpango wa kumchukua wamtoe pale katika hali ya kupunguza taharuki.
Taharuki ilikuwa kubwa sana, yule mtu mkubwa, watu walijaa.
Walibidi wamtoe, mpandisha. Nimeona video walimkamata akiwa anaingia ndani wakampandisha, baadaye akaonekana baada ya muda fulani ametolewa pasipokuwa na nani. So walihisi kwa sababu wale wengi wanakuwaga na tabia ya kuwa na magenge kama akina Tupac, kama wakina Notorious, yes.
Yeah, makundi yao, yeah, yes.
Kwa hiyo walihisi labda kunaweza kukawa kuna majibizi, na wanamiliki wana haki pia, wana leseni za wengine, wana leseni za kumiliki silaha, na pamoja hata hizi kampuni ambazo wao wanazitumia kwa ajili ya mabodyguards pia zinakuwa zina leseni za kumiliki silaha.
Labda majibizano ya risasi au kutaka yeah. Yeah, okay.
So obvious waliowafuata pale si mapolisi waliovaa uniform, wengi ni kama wapelelezi hivi, sijajua ni FBI au ni kitu gani.
Mara nyingi huwa wanatumia FBI, yes.
Lakini kikubwa zaidi ambacho wao wanasema ndio hiyo, anatumia anaandaa party, anaandaa vinywaji vyenye ulevi wa hali ya juu, then anafanya hizo, ananyanyasa especially watu wenye umri mdogo pasipo kuangalia
Yes. Yeah.
jinsia yake.